Basi nitachukua fursa hii kumkaribisha Mama Ruth pia naye tukaribishe rasmi kama mgeni wetu ambaye ndio ametufanya sote tukusanyike hapa. Kabla sijapeana kipaza sauti kwa Venerable Mwambila, sijui, nafikiri hapa kwenye mama huyo.
Anapendeza, anapendeza,
Amen. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu wetu atukuzwe. Sifa ni zake. Bwana asifiwe. Na msalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo nyote? Na waona hamjambo. Aliye na jambo ningemuona, lakini nyote muko sawa kama Mungu alivyotuchagulia siku hii ya leo. Baba Askofu na watumishi wote uliokuja nao, na mtoto wangu pale ambaye anafanya na county, kuna retired county officer pia yuko hapa, Mzee Vinya ambaye ni shemeji yangu sitamsahau, na wengine nyote mliokuja. Kwanza nashukuru Mungu, umbali alionifikisha mie sina la kusema, ni Mungu tu peke yake, na nashukuru na nitaendelea kumshukuru. Hakika kumtegemea kwa roho na kweli, yeye anatenda ni baraka. Katika kuzaa watoto hawa 10, mimi ni Mribe kutoka huko Ribe huko Kaloleni Giriama. Na kusema kweli watoto hawa hamunioni na pete ya ndoa. Wengi hapa wamefunga ndoa, simuoni na pete. Akitokelezea barabarani aonekane bado mianda ya 18. Lakini kumbe ni bwana ameoa ama ni bibi ameoa. Makosa kwa Mungu. Sasa kupata watoto hawa, nashukuru Mungu. Wamekuwa wa msaada sana katika maisha yangu.
Na wamenitendea mambo ya ajabu. Hata hivi ninavyong'ara ni wao. Mtanisamehe nakaa, maana usichana umezidi, na vile nimeambiwa na baba askofu nimeng'ara, basi sina budi nikae. Ona. Ha, ridhikeni. Ewa. Au tuseme na zote. Haya, leta. Sasa mimba ya kwanza, ya pili. Seba Magunda tena kwenda nao. Sasa mimba yangu ya pili ikatokewa na shida. Amekuja kuniaga, mama, naenda Japan, naenda kusoma na nitakuja na gari. We, niliona he, mimi nami mpande gari tena ya mtoto wangu. Mizinonga, naona naenda tayari. Kumbe amekuja tena, ni yeye atarudi within one week kuja kuniambia, nasikitika mama, unioni nimefura uso na hii miguu imefura, ni kwa ajili ya figo zangu na bwani hazifanyi kazi. Yeah. Kumbe alizaliwa na moja na kadogo. Na ukitaka kujua sababu ya hiyo nifate kwangu nyumbani, nitakwambia sababu ya kuzaa mtoto wa figo moja na kadogo. Wanaume wanaopiga wake, poleni sana. Sasa huoni itakuwa sasa ni kazi nyingine ya kwenda mbio kuhangaika, tutafanya nini mwanangu? Nasema basi watakikana tena huko wapi? Huko chuoni niliko. Mweleza mzee Vinya pale na watoto hata walimaka, mama alitoka huko sieta na hakuamka yende kwa operation ya nini? Si mwataka naye aende. Watoto wanalia tayari, hata hawajui vikoje. Wamechukua kama mimi ndiye mama yao niliyebaki katika nyumba yao. Lakini nashukuru Mungu sana, maana nilishirikiana na watu wa chuo kile mwanangu alichokuwa yeye alikuwa lecturer Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Sasa ikawa mambo ni mazuri, lakini si mazuri. Nilipoambiwa nitoe moja sasa iwe ni transplant, isitoshe katika na 2.5 M. Nilimaka mimi ambaye sina bwana, kama yule Msamaria pale kisimani. Haya nitatoa wapi? Sina baba, sina mama, sina shangazi, sina mjomba. Nitatoa wapi 2.5? Lakini Mungu huyu wa wale Wagiriama walio Nairobi, Waduruma, Wakikuyu, Wamasai, wa kila kabila waliokuwa na yule mwanangu na maisha aliyokuwa anaishi nao, walinibeba kama walimbeba Raymond Matano kama mtoto wao, na vikawa maajabu yaliyofanyika. KICC sijui, tuliingia hapo kuchanga mara moja tukapata milioni 2. Zimetoka wapi hizi? Na nikuomba tu. Na nilikwenda, kulikuwa kuna crusade wakati huo, nikamwambia twende kwa crusade mwanangu. Namwambia toka ukaombewe. Walipoambiwa wagonjwa watoke waombewe, asema mama ngoja kesho twende zetu hospitali. Kwa kuwa imani ni haba. Kama angekuwa na imani kama hiyo yangu angesema mama twende, na angetoka akaenda ombewa pengine singekuwa. Lakini mipango ya Mungu utaiweza wewe? Hakuna. Basi nashukuru Mungu hata kwa hayo. Vilikubalika tulipochanga, tulipopata hizo, mwenyewe akasema tajaliza ile nusu, na ikawa ni maajabu. Napelekwa huku na huku kwenda nikipimwa, nabebwa vijiko vichupa 7 vya damu kwenda South Africa kwa ajili ya tissue testing. Na ilikuwa mimi na mtoto wangu Jeremia, naye alitoa naye Ikaenda, ilipokwenda ikaja 45%, mi 65%, kuonyesha yake iko chini, yangu ndio iko karibu sana na huyu mwanangu. Kusema kweli haikuwa rahisi. Nilisikia ni kweli nenda kufa, mikondo enda uawa hii. Lakini nikamwambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe, maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe, nataka udhihirike. Niliwashuhudia mpaka madaktari kwamba mimi nataka hata nikipelekwa theater akiwa vitakoseka basi niacheni niende, sitaki dawa ya hii hospitali, nataka niende kwa utukufu wa Mungu, maana nilizaa watoto wangu wote hao 10 bila operation, lakini huyu ndio napasuliwa, basi acheni niende. Wakaona ni mzaha. Haya, tukaendelea na process. Majibu yalipokuja after 1 week, nikaambiwa haya, ikawa sasa bado kupimwa vipimo vya AIDS. Wanangu wanicheka, marehemu Karo aniambia, wewe kila siku wapokea watoto hata huna huvai gloves, kwenda ikawa unao ukimwi. Naambia akiwa ninao, mimi nilikuwa nasaidia roho, sikufanya hivyo kwa ajili ya najipendekeza. Siwezi kufa na ukimwi hapa. Na kweli kama nikushikwa na ukimwi, mimi ningekuwa wa kwanza kushikwa na ukimwi. Na namshukuru Mungu sana, nilienda nikaenda pimwa, negative, negative, negative. Haya, O positive ya I don't know damu yenyewe group. Haya, paka kimo 5 na nchi 2. Nasema hawa watu mbona ni wataalamu hivi Nairobi Hospital, ambayo ni hospitali sitaikanyaga maisha yangu yote. Hospitali ya hata huko kulala kwenye hicho kitanda basi ni elfu sijui 19 kitanda peke yake, dialysis sijui vidude gani, pesa za mwagika tu. Lakini namshukuru Mungu maana alinitetea wakati huo. Basi tulienda, siku ilipofika tukakaa usiku huo, tukaambiwa tufanye counseling na mtoto wangu. Kiwa alinikosea tusameheane, na yeye kama alinikosea tuombane msamaha, yani tuwe karibu sana na vile vinavyotakikana. Si jambo rahisi wapendwa, na tulifanya hayo, process hiyo ikafanyika, tukaenda. Haya, ikaamua sasa kumekucha, bado kwenda sasa. Nakumbuka vizuri sana ilikuwa tarehe 29 mwezi wa Julai, ili 30 naamkia theater. Jamani, huyu Yesu ni mkuu. Nilienda bila uoga wala hofu. Isaac alipokuwa apelekwa kwa kuchinjwa, hakujua alipokuwa enda kule akiwa anatafuta kondoo, auliza babake yuko wapi, kuni tuko nazo na kisu, huyo kondoo yuko wapi? Lakini mimi nilienda tu nikijua tu Mungu, nina matumaini, ikiwa ni kuishi ni wewe Bwana, na ikiwa ni kuenda ni wewe Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Nilimshukuru Mungu wapendwa. Basi tukaanza kulala. Nilipolala, ilipofika saa kama moja moja na mbili, baada ya kunywa kula sapa, wakaniletea juisi lita 5. Mama, utakunywa hii juisi ikifika saa 6 huo umemaliza. Nyinyi mwapenda passion, lakini hakuna kunywa hii ya machungwa. Nikaipiga tayari, nikapurura tena leo tumbo. Hata Ruto hana tumbo kama hilo langu. Limefura, maji yamejaa. Kumbe yatakikana iwe yaelea. Na nashukuru Mungu sana alinitetea kwa hayo. Alfajiri saa 12 Nairobi, basi waamshwe waende bafu ukaoge. Kapelekwa kama bibi harusi. Hivi hivi mnavyoniona ndivyo nilivyopelekwa. Haya, nikaambiwa haya, oga mama, haya panda hapa kitandani. Wakavitengeza tayari mama kitandani. Na tokea naongea paka gubu. Haya, tukaenda. Nilipotoka huko ndio nikauliza kulikuwaje. Wakaniambia we ulilazwa theater hii na mwanao theater ile. Alafu wakawa wanawasiliana tu, umefika wapi twaitoa. Umefika wapi twaidrain. Umefika ile twaidrain twaiweka ice, ndio huku naye anapasuliwa. Niliona maajabu na niliamka, nao walijua pana kiumbe hapa cha haraka haraka sana kuamka. Hata kama nilikuwa nanywa tembo ama navuta bangi, nasikia hao ndio wanaamka haraka sana. Kwa hivyo niliamka mapema sana. Tena natoka theater naimba haleluya, wakashangaa, tufanyia maoperesheni watu wengi hapa hospitali yetu. Lakini mbona huyu ni wa maajabu, huyu mama huyu ni anatoka wapi huyu? Mimi hata ni haleluya, haleluya paka huko ICU. Nikifika huko kaambiwa basi ni operation ya masaa 6, ubavu mzima kutoka kitovuni mpaka huko mwisho, stitches 17. Nikawa tokea hapo mpaka juzi juzi ndio naanza kulalia huo ubavu, maana hautaki ulaliwe, umekuwa muoga.
Hata wewe jeraha liwe kubwa halafu likae kwa muda mrefu la kataa, na sijawaambia hata wanangu siri hiyo. Nililala na ubavu mmoja na tumbo ama na mgongo mpaka hivi sasa ndio la changanya kidogo, naweza nikalala na huo ubavu. Namshukuru Mungu hata kwa miaka hiyo yote nilipopambana hivyo, nilipowekwa kitandani nauliza sasa, maana sikutaka kutoka na deni. Mwe mkijua hata ukiwa uko hapa lakini wadaiwa deni ni dhambi. Yesu akija leo na unadaiwa, huingii ng'o, tutakwenda pamoja nje ya pale panapotakikana. Kwa hivyo ukiwa una deni hata ni shilingi 5, tafuta mbinu umlipe mwenzako. Kwa hivyo wapendwa, nilifurahi sana kuona kwamba nimeamka kwa masaa 4, lakini ikaambiwa hii italeta complications, lazima tumdunge tena yalale tena yale masaa 6 yakamilike. Nikadungwa tena ya pili, nikalala. Hata nilipoamka, kaa kwa wheelchair, wewe si mgonjwa, twende ukamuone mwanao. Unaona hiyo picha? Nikachukua ya mama mwanangu Mary Mataza, alifanyiwa operation ya kichwa akaamka kwa masaa 4, complications zikaja na zikamchukua. Kwa hivyo masaa ukiambiwa ni masaa kadhaa, jua ni hayo hayo, na yakipungua hayo ama yakizidi, jua kutatokea mambo hapo ndani. Nilijifundisha, si daktari, mimi ni mkunga lakini si daktari. Kwa hivyo nashukuru Mungu hata kwa hayo. Mungu alinisaidia akanishikilia mkono. Haya, tumetoka huko sasa, bado kuulizwa, haya tuambie vikoje? Nikaelezea, wakanielezea vile vilivyo, nilivyotambua kwamba kumbe vilipita hivyo. Haya, nadaiwa ngapi? Waambiwa wewe hudaiwi, hata wewe unadai hospitali shilingi 200. Unayo maajabu. Hospitali kubwa, basi wewe mwanadamu unadai shilingi 200. Hizo 200 nikanunua peremende ama koo au mshakaki, mshikaki. Nashukuru Mungu. Kwa hivyo nilitoka bila deni, nikamwambia hizo zimsaidie mwanangu. Mimi siku tatu ya ile ya wageni, ya nne nikatolewa nikarudi nyumbani. Ilinibidi niingie Kilifi kuambia watoto, kuwashuhudia kwamba Yesu ni mwema, Yesu anatenda. Si nimerudi ni mzima. Mama yenu alienda, ilikuwa zake zimefika, mimi zangu bado, na bado nitaendelea kumtumikia Bwana. Na Bwana akanisaidia mpaka umbali huu. Sasa kilichokoseka kwa mtoto wangu, alitumwa na Vice Chancellor kuelekea Meru. Kule Meru alikokwenda, akenda akachanganyikiwa, akanywa maji machafu. Kumbe hapasi kunywa maji machafu. Aliharisha mpaka figo ikakataa, tanaenda mambo makubwa haya. Ikawa ni safari basi miaka 3.5 akaniacha, gari sikupata, Japani hakwenda, nikabaki mimi na kuangalia Mungu, kumwambia asante. Na kifo alichokwenda kusema kweli si kizuri, ni kikali. Mchungaji Mlanda hapa ni mkwe wangu, naye anajua vile, na mama mwenyewe mkaza mwanangu wanajua vile tumesumbuka na huyu mtoto. Na nashukuru Mungu kwa hayo, na mubarikiwe tena bado. Sasa nataka kuita wale wahusika, maana leo ni furaha ya mimi na sote tulioingia mahali hapa. Ukiwa huna furaha ole wako, lakini mimi nasikia furaha. Kila mmoja ana furaha. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama una furaha. Haya. Sasa nitaita, sisi tulizaliwa wadada watatu tu, hatuna ndugu wa kiume. Nitaita wale wahusika wakuu. Kwanza niite jamii yangu, ya dadangu Harriet Pande, ambaye ndiye dadangu mkubwa. Yeye mwenyewe hakuja, lakini amewakilishwa na watoto wake wawili na mjukuu wake mmoja. Kwa hivyo ningependa waje hapa mwajue, na watasema tu neno moja kama jambo, hamjambo, kama ni Bwana asifiwe. Maana watu wa siasa wajua matangani ni Bwana asifiwe. Yeye amedanganya wengine, atawatengezea barabara yake masponji, huko hajawaambia Bwana asifiwe. Asifiwe huko masponji ni ya urongo. Kwa hivyo tujitahidi kusema ukweli na kutoa ushuhuda wa mambo yetu. Naongea ili mtoke wa mama
Sifanye haraka haraka kidogo.
haraka wa mama Pande, Harriet Pande mwenyewe hakuja, lakini hao ndio watoto wake. Haya, sasa karibuni mjitoe, mmoja wenu tu ataongea, niseme majina yenu alafu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Peter Pande, ikiwa mimi ni kijana wa 8 wa Mama Harriet.
ambaye ni mkubwa wa mama yetu mpendwa hapa, Mama Ruth. Nimeokoka na Kristo ni Bwana. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami kwa majina naitwa Agnes Mkumbi. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mtoto wa 9 wa Mama Harriet ambaye ni mkubwa wa mama yetu Ruth. Nasema siku ya leo nina furaha kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida kukusanyika kama jinsi tulivyokusanyika kwa furaha, lakini leo tumefurahia kwa sababu familia tumekusanywa ni mama yetu Ruth na tumekusanywa kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kufurahia sana siku ya leo na ninamwombea mama yetu, Mungu azidi kumwongezea umri ili tukaweze kuishi na yeye, akaweze kuona zile baraka ambazo Mungu amemwekea mbele kwa ajili ya maisha yake na hata sisi watoto. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karen Mbeyu, mimi ni mjukuu wa Mama Harriet Pande.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Cynthia Mbeyu, mimi ni mjukuu wa Harriet Pande, mtoto wa Agnes.
Asanteni sana za kurudi.
Asanteni.
Wa mzee, sasa nimebaki mimi na hao wangu ama mwisho mimi. Na waje wa Mama Lina. Waje wajukuu wakazawana haya wote waje. Lina ni wa mwisho, Jeni. Wa mzee Vinya yuko pale amekaa. Wa mzee Vinya kwanza. Wa Lina ni mwisho, Lina Nzalambi. Modi ameenda wapi?
Modi.
Chapu chapu msasi zetu. Tunza ratiba yuko mbio Amerika. Kujeni wajukuu, kujeni. Wa dada Jeni. Pita na timu yako.
Tuharakishe kidogo.
Baba yuko pale lakini nafikiri amekuwa mama waweza kuja kwa niaba ya baba.
Ongea pole pole.
Mama Ruth, ama utamkokota?
Haya, mkutano.
Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Shauri wa Vinya. Mimi ni mtoto mkubwa wa mama marehemu Jane, dada ya Baba Ruth hapa. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi kusherehekea sherehe ya huyu mama yetu, na Mungu azidi kuwabariki.
Amen. Karembo toka baba, uwakilishe baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Pia mimi namshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa kwa sherehe kama hii. Hakika Mungu ni mwema. Mimi naitwa Patience Neema Vinya, ni mtoto wa mdogo wa Mama Ruth Vinya.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mimi kuwa hapa ni muujiza. Na Yesu ndiye amefanya miujiza kama hiyo mama ametuambia. Kwa hivyo mimi nimeingia hapa kusimamia Stephen Kisao Vinya kwa sababu ya hali yake, lakini watoto ndio hao wameongea, of course wengine hawako hapa. Nashukuru Mungu jinsi huyu mama ni mjasiri sana. Mungu akubariki sana dada, kwa kuita watu, kwa waambia ukuu wa Mungu na utendaji kazi wa Mungu katika maisha yetu na miili yetu.
Asante dada Jeni.
Kiwe.
Asante, asante baba. Asante mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mama. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Karembo Charo wa Vinya, ni mtoto wa ndugu ya mzee Vinya pale, na mama yetu Ruth ni mama ambaye nimejua nikiwa mdogo, na ni mama ambaye kwa kweli amekuwa ni sura ambayo ina represent the work of God. Kila utamuona Mungu.
Amen.
Mama mnyenyekevu, mama ambaye ametulea sisi sote na anatufundisha kitu kila siku. Na leo umenifunza kupeana maua kwa mtu kama bado anaweza akayanusa, si ndio?
Asante.
Usipatiane maua mengi wakati mtu alipokuwa yuko hai hakuweza kuyanusa yale maua.
Lakini sasa hivi pia challenge ya kwamba mtu akiwa yuko hai mpatieni maua yake.
Amen.
Kwa hivyo asante mama kwa fursa hii, na sisi tunakuombea kila laheri mama, bado tunakuhitaji ukaishi vizuri, ujiangalie na sitazidi kukuangalia ili tusonge songe na wewe tuzidi kujifunza.
Asante. Amen. Amina. Amina. Amina.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akuweke happy birthday, happy everything.
Amen. Amina.
Asante sana.
Asante mama, asante.
Na pia niko na kofia ya pili, nafikiri ni kama ninakaa kabla kuitaja itakuwa sio vema. Mimi nafanya kazi ndani ya inayoongozwa na mstahiki Governor Gideon Maitha Mung'aro kama chief officer wa mifugo. Ninayo mengi ya kuwazungumzia, lakini leo si wacha tusherehekee.
Amen.
Lakini pokeeni pia salamu zake. Yeye ni mtu wa huku pia, anapenda sana Magarini na Gongoni na kila mahali. Kwa hivyo pokeeni salamu za mstahiki gavana, mmezipokea?
Amina.
Na za deputy governor mmezipokea?
Tumezipokea. Tutazipokea.
Asanteni sana.
Peleka zetu nazo.
Sawa, atazipokea.
Asante, asante. Haya, asanteni. Mweza kumpigia makofi watu wa Mzee Vinya. Haya, Mama Lina, mimi nitakuwa mwisho na wale family planting yangu. Mama Lina na familia yake. Naona mkubwa anaingia, huyo ndio first born. Haya, utajitokelezea mwenyewe baba. Wale wengine hawakuja eh? Hakuja Nzalambi aliyesoma na Reverend, yuko hapa James Mramba. Karibuni.
Amani ya Bwana iwe nanyi. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amina.
Shikamooni wakubwa, wadogo wenzangu, marika, mambo vipi?
Marhaba.
Kwa majina naitwa Mohamed Matano Mwachakure. Mimi ni mtoto wa Mama Ruthu kupitia dadake Kijanda Kitinda Mimba, Mama Lina Harriet Nzalambi wa Jewa.
Amen.
Mimi ndimi mtoto wa kwanza, tuko wanne. Wenzangu watatu hawakuweza kufika kwa dharura ambayo haingewezekana kuepukika. Mama mwenyewe pia yuko hapa na sisi katika hisia zake popote alipo, na ametuma ujumbe wa hongera kwa dadake leo anaposherehekea na kujumuisha sisi kama jamii katika sherehe hii.
Amen.
Anampenda sana, anatamani angekuwa hapa, lakini ujumbe amekutumia ni kwa nini hajaweza kufika, natumai.
Amen. Amen. Amen.
Ila kwa upendo tunampenda sana huyu mama. Ni mama ambaye tuseme hakuna maneno mengi ambayo tuweza kuyamaliza tukiandika kitabu chake cha kuweza kumsifia. Tukianza leo naona volumes hata kufika paka saizi hatutazimaliza hata hii dunia iishi, kwa sababu ameswihi vigezo karibu vyote, kwa sababu amekuwa mama mpenda watu, mama mwalimu, mama hata yeye mwenyewe urembo pia anao. Mpaka leo aambiwa jua laenda na ukali wake. Mama mwenye kila wakati tumekuwa tukimaya, na natumai ni wote.
Oh, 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 oh.
Ndio maana hata sisi tukienda tukichukua mabibi tunachukua mabibi wa kufanana na mama zetu. Kwa hivyo niko hapa kwa Mama Lina kumwakilisha Mama Lina na jamii yake, na nimekuja na huyu mrembo ambaye ndiye mke wangu na hawa watoto wangu wawili.
Ya, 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 ya. Amen.
Huyu atawasalimia hawa watoto wana haya, watasalimia nyanya yao pale.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Karibuni. Amen. Milele, milele, amina.
Kwa majina naitwa Emily Kurera. Kama mlivyosikia, mimi am the first daughter in law wa Mama Lina Jewa. Mama Ruth is a true definition of faith. She is a true symbol of love. I wish her very many years of good health, prosperity and blessings.
Amina. Amina. Amina.
Shikamooni.
Marhaba.
Haya, asanteni, asanteni.
Basi nafikiri wangu watoke mbio mbio, wa Mama Ruth Jewa watoke.
Tujaribu haraka haraka kidogo kwa sababu ya wakati.
First born na second walienda family planting, alafu wale wengine ni madaktari, madaktari ndio wakaenda family planning. Kwa hivyo mtatukubali Hao ndio timu yangu.
Teji.
Nataka ni maembe basi ingewaganyia kapande kapande. Ai, wekeni wanangu. Lakini Mungu hakutupa hata siku moja. Anakupa tena ana sababu ya kukupa. Amen. Ukipewa pokea jamani. Mwakataa kwa ajili ya family planning, lakini nawaambia ule ukweli. Haya, sasa watajiintroduce wenyewe. Wa kwanza ni nani mpaka wa mwisho. Wengine hawakuja. Wakaza wanangu watajiintroduce baadaye. Wakaza wana wote watoke kama wako.
Hilda. We Hilda.
Si ni watoto wangu.
Hilda.
Hilda. Najua hana la kusema, yale amefanya ni makubwa, hata yanamtishia. Hataki kujulikana hapa. Lakini wajulikana hivyo hivyo.
Tufanye haraka jameni, sababu ya wakati eh? Tufanye haraka eh? Majina tu alafu
Hata hawajui waanzie yupi mkubwa.
tuanze na mdogo tukipanda hivi juu.
Tatu, mamake.
Jina tu, jina tu, jina tu tafadhali.
Sema yote watakula.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Hilda. Kwa majina naitwa Hilda, ni mtoto wa mwisho wa Mama Ruth Jewa. Na furaha siku ya leo nikimwona mama akiwa ana furaha pia. Karibuni wageni, tunawapenda na isiwe tu sherehe. Mkifika hapa fikeni, mjisikie mko nyumbani, wakati wowote mnakaribishwa, na zaidi ya yote tupendane.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Safari Sydney, ni uzao wa 9 kama nilivyosema, na Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Jeremiah Suma, mtoto wa mama namba 7. Mama, happy birthday.
Thank you. Introduce your wife and
Mbele yangu kuna mrembo mmoja. Mbele yangu
oh.
kuna dada mmoja hapa ambaye ni mke wangu, naomba ajitambulishe.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Scholar na unamwish mama happy birthday. May you live long. Thank you.
Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mchana mwema, nashukuru Mungu. Mimi kwa majina naitwa Victoria Mose Edward, nimeoleka huko Taita, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa kukaa kuishi na mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuwa mama wa baraka, nimekuwa mama wa mafundisho, wa kunifundisha, na ninafurahia siku ya leo sana. Nasikia kumrejeshea Mungu shukurani kubwa sana. Asante mama, na asanteni sana dada zanguni na ndugu zangu ambao mmekuwa mkikaa na mama yetu. Mimi niko mbali, lakini nashukuru Mungu sana kwa wapendo ambao mmekuwa mahali hapa na mama. Mungu wa baraka endelee kumbariki, na mama tunazidi kukombea maisha, uendelee kuishi, maana bado ninakutamani, bado ninakutamani mama. Mungu akubariki mama, na nyote mbarikiwe sana na Mungu. Watoto wangu ndio hawa.
Amina. Barikiwa.
Habari
Nzuri.
mimi naitwa Ruth Kadosh, mjukuu mama. Oh, nyanya.
Wale marusu.
Habari, naitwa Jackson Nyata kutoka Taita. Asante.
Huyo Ruth mwingine yuko wapi?
She.
Yenu nyote, Bwana Yesu asifiwe.
Nzuri. Amina.
Yangu ni furaha tu kuwaona hapa kwa ajili ya mama yetu mpendwa, Mungu aliyetujalia, na Mungu azidi kuwabariki. Karibuni nyumbani. Nikiwa msichana wa kwanza kwa tumbo la mama, kwa mtoto wa tatu kwa familia ya 10.
Amen.
Nashukuru sana kuwa nanyi hapa, karibuni mjisikie nyumbani.
Amina.
Habari zenu, naitwa Ruth Kidosho.
Nzuri. Amen.
Sifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa majina anaitwa Wili Nyangala, mimi ndio wanne kwa mama. Awali tunawishi kama wa pili sasa, manake wawili walitutangulia walienda. Nawakaribisha mjisikie nyumbani, eh?
Amina.
Karibuni kwa sherehe ya pati ya mama.
Amen.
Happy birthday mami.
Thank you, thank you. Be blessed.
Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, mimi ni Richard Bwana Mwachibua, mimi ndo mtoto wa kwanza wa Mama Ruth. Mama, twakuombea Mungu azidi kukuweka, tuzidi kuishi na wewe.
Amen.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Fani Tatu, lakini mimi ni mama Ruth ambaye amekaa hapa ni mwanangu. Kwa hivyo akitoa shukurani, nina furaha sana kwa sababu yake. Mungu awabariki. Nita introduce watoto wangu kabla niondoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Ruth Nishie.
Amen.
Niko hapa
Washauri.
Happy birthday nyanya.
Amina. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi pia mimi ni mtoto wa, mimi ni bwana ya marehemu Karo na ni hawa
Amen.
hebu asilimu.
Happy birthday nyanya.
Amen. Amen.
Naitwa Zamira Wembe.
Amen.
Happy birthday nyanya.
Amen. Hallelujah. Afya na yuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu amelinda toka siku kucha hadi sasa. Happy birthday nyanya.
Amen. Nafikiri bado. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Simon Zaro, mjukuu wa Nyanya Ruth. Heri ya kuzaliwa nyanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Na.
Majina yangu naitwa Sara Kihapa, sasa naitwa Sara Matano. Yule aliyepewa figo alikuwa ni mume wangu mimi. Na mama alipoongea kuna kitu amenikumbusha, maana ilifika wakati, si jambo dogo, si rahisi, nikawa nalia nikiuliza Mungu, kwa nini kiungo cha mtu kiingie mchangani mbele akiwa yeye mwenyewe yuko hai? Hata mara nyingi kwa naketi na wahubiri nauliza jambo kama hilo, Mungu anaweza liruhusu vipi kiungo chako kizikwe, wewe mwenyewe bado unatembea? Mbona yule mtu hangeishi? Lakini maandiko ya Mungu yakanijia ya kwamba ile mbegu inayoingia mchangani ikaoza huzaa sana. Ndio maana mnaona umati huo wote ni ukoo wa Mama Ruth huyo huyo ambaye figo yake ishalala mchangani, yeye bado anatembea. Mama, Mungu akuongezee nguvu nyingi tu, utembee miaka mingine zaidi kulipiza kisasi cha yule aliyekunyang'anya shetani, kwa jina la Yesu ashindwe.
Amina. Amen.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, niko na watoto wawili, niko na wajukuu, na Mungu ni mwema, nampenda Yesu.
Amen.
By the way, kitu kingine ambacho na sitaki kusahau, nilizaliwa nikalelewa kanisa la Kipentekosti, na wakati wa harusi ulipofika tukapambana na mchungaji alikuwa anaitwa Samuel Nyamawi, alikuwa ndugu wa ushirika.
Tulichambuliwa kama mboga, tukawekwa sawa, tukanyoroshwa vizuri. Ndio pale Emmanuel Church. Na kwa sababu hiyo nimesimama na huo muongozo. Maana kuna saa ingine wamama wananiuliza, baada hawa watoto wawili ulioachwa nao hukuzaa wengine? Sikuzaa. Kwa sababu gani? Ona Yesu ndugu, dada, ona Yesu. Ndio msemo wao wakati huo. Kwa hivyo Mungu ni mwema na Mungu azidi kutubariki, atutie nguvu sote.
Hata sasa. Amen. Huyo amesimama ameongea. Ingawaje ilikuwa tunataka nimuintroduce kivyake kabisa special, maana aliachwa na vitoto vidogo kabisa. Nataka kakubwa kalikuwa kataka kuingia kaburini mwa babake, kwa nini dadi anaenda? Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, lakini amevumilia, tumevumiliana. Apisukwa akija mama kuna hivi na vile. Na hapa kuna huyu mama naye basi ni wa karibu, hata sina la kusema. Nafikiri kila mmoja amjua, hasa kwa upande wa kanisa. Kuna wengine wengi pengine nimesahau kuwa introduce mahali hapa ambao ni wangu, mtanisamehe kwa ajili nahimizwa na mtunza ratiba. Hata na taa za mishumaa barabarani, maana hakuna tochi siku hizi. Kwa hivyo nataka tutoke mapema sana kwa ajili ya kuna minyoo nayo ya ruka ruka huko mtaani. Kwa hivyo nashukuru sana mtunza ratiba, Mungu akubariki mwanangu na akujazie, akupatie miaka mingi zaidi ya mimi, na tuendelee kuishi vizuri. Wote wakaribishwa, twawakaribisha kwa jina la Yesu. Mahali hapa ni Yesu peke yake, kama si Yesu hamngeniona hivi nilivyo. Nimeng'ara kwa ajili ya Yesu peke yake. Na Yesu ukiwa hutamchanganya kushoto wala kulia, anakurembesha zaidi ya mrembo. Asanteni sana.
Asante sana mama, asante sana. Basi tatuia radhi, kilikuwa kipindi kirefu lakini cha muhimu. Sasa naomba uliza band itupatie wimbo wa kumkaribisha Baba Archdeacon ili akamkaribishe Baba Askofu. Kwa hiyo tupate wimbo wa kukaribisha ili sasa tunaingia kipindi cha kanisa. Asanteni sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame.
Bwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe, Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe, Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe. Changanya makofi kwa juu kabisa wakati tukimwimbia Mungu. Chezea Yesu, chezea Yesu.
Unayetupenda Yesu uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe,
Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe.
inuliwe. Unayetupa uhai Yesu uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe, Bwana wa
Waanglikana wenzangu, naomba tusimame, na wale wengine pia tusimame, manake nimeona Waanglikana ndio bado tumeketi. Asante. Tuombe tafadhali, tuinamishe vichwa tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu. Tunaliinua na kulisifu jina lako Mungu wa mapenzi kwa ajili ya wema wako na rehema zako nyingi zilizokuu. Tunajinyenyekeza mbele zako wakati huu tunapoketi maguuni pako kusikia neno lako. Bwana, kamjaze Roho wako mtumishi wako anaposimama mbele yetu, Mungu wa mapenzi, kuleta neno lako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili Bwana neno lako likaende kujaa ndani ya mioyo yetu na kutupa tumaini jipya katika maisha yetu. Nasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, tukiamini kwamba utakuwa nasi tangu mwanzo hadi tamati ya neno, kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Karibu.
Naomba tukubali kuketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nipende kumshukuru Mungu sana kwa wema wake na rehema zake nyingi kwetu na kwa kutukusanya mahali hapa mchana huu wa leo ili tukaweze kusherehekea mambo mema ambayo Mungu ametenda katika maisha ya mama yetu Ruth. Mimi pia Ruth ni mama yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa Mzee Vinya Steven, na hivyo wanapotajwa wa hapa sijui kwa nini mimi sikuitwa. Mama Ruth umenibagua, sasa tutaonana kando baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo namshukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake na kwa sababu ya rehema zake nyingi kwetu. Mimi sitakuwa na maneno mengi, nitakuwa na maneno machache sana kwa sababu naongea neno la mwenyewe, siongei maneno yangu. Na niombe kwamba kwa muda huu mchache sana tukaweze kuwa watulivu, tusikie kile Mungu anasema, kisha baadaye tuende kwa hatua nyingine, tumuombee Mama Ruth, tumshukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake na yale mengi ambayo Mungu amemfanyia na yale mengi ambayo bado Mungu atamfanyia akiwa hai, na kisha baadaye tuweze kuagizwa na Master of Ceremony kile chingine kitakachofuata. Kwa wale wananiona kwa mara ya kwanza, naitwa Askofu Ruben, nimeokoka na mpenda Yesu sana. Kwa neema ya Mungu, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Malindi. Kwanza kabisa nipende kulisoma neno la Mungu katika Zaburi ya 116 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Biblia inasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Daudi mfalme aliyeandika Zaburi hii alipitia mambo mengi sana katika maisha, mambo mengi ya furaha, lakini pia mambo mengi ya kuhuzunisha sana, mambo yaliyosababisha maumivu katika maisha yake, mambo yaliyosababisha saa zingine akose hata tumaini la kuishi. Lakini katika yote Mwenyezi Mungu aliweza kumkomboa Mfalme Daudi na akamuinua kutoka mtoto mdogo aliyekuwa akilisha kondoo za baba yake mpaka akaja kuwa mfalme, tena mfalme tajika katika taifa la Israeli. Na Daudi akafika mahali wakati mmoja katika kuomba kwake na katika kumpenda Mungu kwake, akatafakari yale mengi mazuri ambayo Mungu alikuwa amemfanyia, vile Mungu alimwepusha na simba na dubu, vile Mungu alimwepusha na mikuki, vile Mungu alimwepusha na magonjwa na tauni na mambo mengi mazito ambayo yangemweka chini. Na alipokuwa akiyafikiria yote, akafika mahali akajiuliza Daudi, Kwa haya yote ambayo Mungu amenifanyia, mimi nimrudishie nini huyu Mungu? Hakuna kitu cha maana ama cha thamani ambacho ninacho zaidi ya wengine. Isitoshe, Daudi alikuwa mwenye dhambi mno, lakini Mungu akawa pamoja naye na kumtetea kwa kila alichokifanya. Na ndio maana Daudi akafika mahali akaketi akajiuliza hili swali ambalo ni ombi langu kila mmoja ajiulize mchana wa leo: nimrudishie Bwana nini kwa wema wote alionitendea? Naomba mgeukie jirani kidogo muulize, je, kuna wema wowote ambao Mungu amekufanyia? Sijui kama jirani yako anakumbuka chochote ambacho Mungu aliweza kumtendea ambacho labda hakuna mwanadamu mwingine angeweza kumfanyia. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anayafanya kwa kila siku ya maisha yetu, tunapolala, tunapoamka. Hiyo tayari ni tunu ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia. Na ni ombi langu ya kwamba mchana wa leo kuja kwetu mahali hapa, kila mmoja wetu atakuwa na wakati wa kujiuliza, nimrudishie Mungu nini? Mama Ruth alipoketi akajiuliza, ni nini nimrudishie Mungu kwa wema wote ule ambao amenifanyia? Family planting, Bwana akamwajalia mengi mazuri Bwana amemtendea. Na kuna wakati alikuwa ananipigia simu ananiambia, mwanangu, tarehe 23 tafadhali usisahau. Yaani hizi simu nilipigiwa 21, pole, hata zikaanza kupigiwa Archdeacon pia akaingizwa ndani. Hakikisha umeambia askofu hii siku asisahau, kama kutakuwa na jambo lingine lolote na liwe, lakini siku hii asikose. Yaani kumaanisha moyoni kuna jambo alikuwa ameliweka lenye uzito mno, kwamba siku hii ilikuwa siku kubwa. Na nilipobeta pale barabarani nikamwambia Archdeacon, wa kumbe hili jambo halikuwa jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Simwambie jirani hili jambo si jambo dogo kamwe. Ni jambo la mtu kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, si jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi sote mahali hapa siku ya leo tutakula, tunywe, tufurahi kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anasema nimrudishie Bwana nini kwa wema wote alionifanyia. Na Daudi akatamka neno moja zito, akasema nitakachofanya nitaziondoa nadhiri zangu zote kwa Bwana mbele ya watu wote. Na ndivyo Mama Ruth siku ya leo amefanya. Najua moyoni ana furaha kubwa kwa mambo mengi ambayo Mungu amemtendea. Sikia, kuishi na figo moja miaka hii yote si jambo rahisi. Ile uamuzi pia tu wa kutoa figo moja, wewe unafikiri hilo lilikuwa jambo rahisi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tunasikia watu ni wagonjwa, hata kwenda kumuona kwenyewe, angalau hata utoe hata shilingi moja yenyewe kumsaidia, saa zingine inakuwa vigumu, tunangoja mpaka wakati ameenda ndio michango inakuja kwa wingi. Lakini Mama Ruth akasema sitaacha wala sitaangalia mwanangu akienda chini, afadhali nipoteze kiungo kimoja kwa ajili ya uhai wa mwanangu. Mwana alienda ndio, lakini mama amebaki na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo Bwana amepata kumfanyia. Jina la Bwana lisifiwe. Mwangalie jirani tena kwa sura, ninamaliza. Muulize na wewe jirani, lipi la kumshukuru Mungu mchana wa leo? Una lipi la kumrudishia Mungu utukufu mchana wa leo? Ni kipi ambacho unaweza ukaangalia katika maisha yako na ukamwambia Mungu asante kwa sababu ya jambo hili? Ametutendea mambo mengi mno Mungu. Ametenda mambo makuu mno katika maisha yetu. Wengine wetu tuko hivi tulivyo leo si kwa sababu ya uwezo wa mwanadamu, ni kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wetu tulipitia hali ngumu mno, na nikukumbushe leo, ulipokuwa ukipitia yale magumu, ulifika mahali ukajiambia, Mungu akinitoa mahali hapa, yaani hivi Mungu akiniinua katika huu ugonjwa, nitafanya 1, 2, 3. Mgeukie jirani tena muulize, na yale uliyoweka nadhiri unayakumbuka? Kisha muulize tu jirani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yale uliyojiwekea nadhiri moyoni na ukajiambia, Mungu akinipatia kazi, Mungu akinifanyia hili na lile, Mungu akifanya hili, mimi nami nitafanya hili. Wakati mwingine, na leo jamani, ndugu zangu watoto wa Mama Ruth, hasa ninyi wanaume, yenyewe leo mmenihuzunisha sana, maana kila mkitaja jina alikuwa anauliza Archdeacon, na huyu anakuja kanisani, Archdeacon anaambia mmoja huja akaleta mama akarudi, huyu naye huyu hata haji kabisa, hata naanza kumuona leo. Yaani naomba muulize jirani, hivi jirani utasaidiwa na lipi dunia hii? Yaani dunia hii badala ya tushike Mungu na tuzuie Mungu. Na nashukuru Mama Ruth kwa sababu ametukumbusha neno moja zito sana. Kuna watu hupenda kusema Bwana asifiwe huko, kisha wakaja kudanganya watu na maneno mengine. Sijui na wewe unahesabiwa kwa lipi? Watu wanapokutazama wanakuonaje? Ndugu zangu, mna mama anayependa Mungu mno, mna mama aliyejitoa kumpenda Mungu mno, mna mama aliyejitoa kufanya kazi ya Mungu mno. Hata wengine wetu tuko hapa ni kwa sababu ya Mungu. Vile mama huyu anavyopenda Mungu, hatungemjua Mama Ruth wengine wetu, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu alionao ndani yake. Amekuwa mama kwetu. Haya, ninyi wenyewe mliotoka kwa tumbo lake, huyo Mungu anayempenda mumemwachilia achilia. Kama umeketi karibu na mtoto wa Mama Ruth, muulize, wayasikia hayo yanayosemwa na askofu? Kama umeketi karibu na mtoto wa Mama Ruth akikugota, niambie baadaye, tutakutana nao ndugu, tutaonana kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niwatie moyo ndugu zangu, mama amefanya jambo la busara kutukusanya sisi wote hapa. Huenda kuna mmoja wenu, wawili wenu, Mungu anawatafuta warudi katika njia. Mimi siku zote husema Mungu anapoweka kusanyiko haliweki bila sababu, huliweka akitafuta mtu, na huenda mtu huyo ni wewe. Wewe uliyekuja kama mgeni, huenda Mungu anakutafuta urudi kwenye njia. Nadhiri zile ulizoziweka na wewe ukapate neema ya kuziondoa. Wewe ambaye ni wa boma hili, huenda ni wewe Mungu anakutafuta ili ukarudie njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Leo tafuta njia ya kurudi kwa Bwana. Tunaposhiriki nadhiri hii ya mama yetu Ruth na kusherehekea maisha yake, leo tutakuimbia happy birthday mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapokuimbia hii happy birthday, nikumbushe hawa wenzangu ya kwamba tunaposherehekea miaka, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hana hesabu ya kuongeza, hesabu yake ni ya kuondoa. Sasa hivi Mama Ruth, kuna mwaka mmoja umefanya nini? Ushaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ukifika muda tukisema how old are you, utatuambia ndio tujue umefikia wapi, tuendelee kufanya mahesabu. Lakini ukweli wa mambo, kila mmoja wetu mchana wa leo tuna wakati wa kutafakari na kujiuliza, miaka hii yote uliyoishi hapa duniani, ni kipi ambacho unaweza ukamrudishia Bwana kama shukurani, kumwambia Bwana, kwa haya ulionifanyia Mungu ninakushukuru kwa maana umekuwa mwema. Na waimbaji hapa wametuimbia umekuwa mwema kwangu, siwezi hata kueleza. Na huo wimbo tutauimba tena si kitambo, tunapomletea Mungu sadaka zetu za shukurani, kumshukuru Mungu tu kwa yale mengi mema aliyotutendea. Lakini pia tunapomshukuru tukumbuke ya kwamba Mungu anatuita sisi sote turudi kwa njia zake. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Naomba kama miguu yako inaweza kusimamisha, simama tu. Chakula hakiko mbali, kimeiva, kiko tayari, kinangoja kuliwa. Sasa tumalize hili ndio tule chakula. Naomba nikusaidie leo, wewe ambaye ulitamani njia ya kurudi kwa Kristo. Natamani sana na wewe uishi maisha kama ya Mama Ruth, maisha ya kumtukuza Mungu, maisha ya kumpenda Mungu.
Maana hii dunia ukiwa umefika pale ulipofika, kwa kweli hakuna chengine isipokuwa kumrudishia Mungu utukufu tu. Leo ni kuombe kwa unyenyekevu, kama umeisikia sauti ya Bwana na ungetamani kurudi kwa njia za Bwana, ungetamani kumwambia Bwana nachagua kurudi, leo chagua tu kumwambia Bwana, hata nami kuanzia kesho na kuendelea nitakuwa mtu wa kukuabudu na kukutukuza siku zangu zilizosalia. Naomba wanabendi mtuongoze kwa huu wimbo, nimetanga tokea mbali, lakini sasa nachagua kurudi. Taimba wimbo huo kwa kifupi. Na kama uko hapa unataka kumpokea Yesu, tanyosha tu mkono wako pale ulipo na nitaomba na wewe.
Nimetanga mbali, sasa narudi. Nimechoshwa na dunia, sasa narudi. Nimetanga mbali, sasa narudi. Nimechoshwa na dunia, sasa narudi, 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 narudi kutoka mbali. Bwana unikaribishe, mimi narudi, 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 narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe, Bwana narudi.
Chagua kumrudia Bwana mchana wa leo. Chagua tu kumwambia Bwana narudi mchana wa leo. Yuko hapa Bwana wa neema ili aweze kupokea wewe ambaye unasema nachagua kurudi mchana wa leo. Kwa hapa unasema Bwana, mimi nimechagua kukurudia. Inamisha tu kichwa chako, na kama ni wewe unasema natamani kumrudia Bwana, inua mkono wako, nitaomba na wewe mahali pale ulipo. Bwana ni wa rehema na neema, yuko tayari kukupokea mchana huu wa leo. Huenda ni wewe uko pale unasema Bwana, hata mimi leo natamani nirudi. Nimetanga mbali sana, nimetanga kwa uongo, nimetanga kwa ulevi, nimetanga kwa wizi, nimetanga kwa uzinifu, nimetanga kwa dhambi, lakini leo Bwana nachagua kurudi, ili hata nami nikawe na sababu ya kurudishia utukufu kama Mama Ruth anavyokurudishia utukufu siku hii ya leo. Kwa pale unasema ni mimi, nyosha tu mkono wako, tutaomba na wewe. Funika tu macho yako na tuombe. Bwana, asante kwa sababu ya nafsi inayochagua kurudia mchana wa leo. Asante kwa sababu hata tukitanga mbali, wewe unabaki kuwa Mungu mwenye upendo na mapenzi mengi kututafuta. Na ninakushukuru kwa sababu kwa kusanyiko hili mchana wa leo kuna mtu Bwana umemtafuta na umemuona na yuko tayari kurudi kwako, yuko tayari kuachana na hasira, yuko tayari kuachana na dhambi ili aweze kurudi katika zizi lako na jina lako Bwana akaweze kulitukuza pamoja na wengine. Na hivyo Bwana, mbariki mpendwa huyu na Roho wako Mtakatifu aendelee kukaa ndani yake, aendelee kumfundisha jinsi ya kurudi katika njia zako Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Maana tuomba haya kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen.
Nimejua umenitendea Bwana, nimerudi tena.
Ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana,
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru.
Yesu,
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya ile moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana nimeuona wema wa ajabu. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengi, ila mimi Bwana nimeuona wema wa ajabu. Bwana,
Ombi langu la moyo na maneno ya kinywa changu ninataka nikupendeze Mungu, ili niende na wewe mpaka mwisho, ili niende na wewe mpaka mwisho. Ombi langu la moyo, Ombi langu la moyo maneno ya kinywa ya kinywa changu.
Haya, cheza kama wewe. Tumekuja tukate keki.
TMC Production.
Twende twende sasa, hapo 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 hapo. This is a special dedication for only you, Nyanya Ruth Jewa. Lanso kwanza na furahi. Oh, tutaimba na kucheza, washa mishumaa.
Basi imefika wakati mzuri, birthday girl wetu anataka kukata keki yake ya miaka hiyo Mungu aliyomjalia. Kabla hajaendelea, nina kifungu kimoja tu Mama Ruth. Bishop amefanya kazi yake vyema. Mawaidha tuliyoyasikia tumeyapokea kwa upendo, na hakika hakuna Mungu kama Mungu. Lakini sisi wote tutafakari Zaburi ya 118 mstari wa 10 na Zaburi 118 mstari wa 17 unaosema, sitakufa, sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo mema ya Mungu. Kama si matendo makuu ya Mungu, hatungekuwa naye siku ya leo. Mama Ruth amepitia aliyoyapitia, but she's now a living testimony. Hakika Mungu ametenda kwa maisha yake, na unapomtegemea Mungu hakuachi siku zote. Tuko hapa leo sisi wote kufurahia maisha mema Ruth Mungu aliyomjalia. Hatuna mengi, ila tungependa tusherehekee naye kwa kukata keki yake. Lakini kabla hajakata keki, Mama Ruth, birthday girl wetu, wacha kwanza uombe, usiwe haraka sana. Yeah. Kwa hivyo utaomba wewe mwenyewe useme yale Mungu aliyokutendea, alafu Haleluya. Tunaombea chakula hiki cha keki. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, walioshughulika kwa ajili ya kazi hii nzuri, hebu kawatembelee kwa njia maalumu, katende miujiza katikati yao, wasitindikiwe na chochote. Hata wale ambao hawakuhusika pia tuwabarikisha kwako, maana wewe ni Mungu wa baraka, mwingi wa rehema na hu mwepesi wa hasira. Bariki chakula hiki ambacho Bwana tunaenda kukitumia, ukitakase kwa damu yako, wasionacho wasaidie nao wapate wakutukuze. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
29, pigo moja si rahisi. Kuna wengi wametuacha, ila
Jay, hata Safari na Hilda wanasema happy birthday. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Saxo, solo, abo, abo, uwi. Shua, shua. Ruthu anacheza, Ruthu anacheza, Ruthu anacheza, ame, arebene, ame. Wow. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Furahi. Oh, tutaimba na kucheza, washa mishumaa. Mimi Ruth Jewa, kwako Mungu nashuhudia wema ulionitendea. Miaka 29, figo moja si oh, tutaimba na kucheza, washa mishumaa. Mimi Ruth Jewa, kwako Mungu nashuhudia wema ulionitendea. Miaka 29, figo moja si rahisi. Kuna wengi wametuacha, ila mimi niko hai. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru. Watoto wako Richi na Willy, Dora, Victoria na Jay, hata Safari na Hilda wanasema happy birthday. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more.
Jay, hata Safari na Hilda wanasema happy birthday. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa, sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Saxo, solo, abo, abo, uwi. Shua, shua. Ruthu anacheza, Ruthu anacheza, Ruthu anacheza, ame, arebene, ame. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Lanso kwanza na furahi. Oh, tutaimba na kucheza, washa mishumaa. Mimi Ruth Jewa, kwako Mungu nashuhudia wema ulionitendea. Miaka 29, figo moja si rahisi. Kuna wengi wametuacha, ila mimi niko hai. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru. Watoto wako Richi na Willy, Dora, Victoria na Jay, hata Safari na Hilda wanasema happy birthday. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako. Oh, happy birthday, Ila mimi niko hai. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru. Watoto wako Richi na Willy, Dora, Victoria na Jay, hata Safari na Hilda wanasema happy birthday. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa.
Sydney, Safari Sydney. Hao ni wamama wa ushirika wa East African Revival. Asanteni sana wadada wa ushirika. Ni walimu, asanteni walimu. Jiko kubwa hili. Oh. Hii ni zawadi ya kuka, inapika hata kama haina gasi. Nakwambia bora umeiwasha tu, iko na gasi haina gasi, inapika tu. Cheza wewe na walimu wa Sunshine. Kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mmeifanya, mwisho wa mwezi nendeni mkaangalie kwa akaunti yenu, mmeongeza mshahara nyote. Yes, bora mwende mkatoe fungu la 10. Asanteni sana, asanteni sana.
Tutaimba na kucheza, washa mishumaa. Mimi Ruth Jewa, kwako Mungu nashuhudia wema ulionitendea. Miaka 29, figo moja si rahisi. Kuna wengi wametuacha, ila mimi niko hai. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru.
Baraka kwa mama yetu huyu Ruth Jewa. Wame sacrifice wapendwa hawa waliokuja kuhudhuria sherehe hii kuweza kumletea zawadi mbalimbali. Tuomba ya kwamba Bwana ukazibariki na kuzitakasa sadaka hizi, kwamba zikapate kuleta baraka nyingi katika maisha mama yetu Ruth, na kila mmoja aliyetoa neno lako litimie kwao, kwamba anyweshaye naye atanyweshwa. Hivyo Bwana ukawafurahishe wote waliotoa kwa ajili ya Mama Ruth, na Mama Ruth akaendelee kuishi akifurahia baraka hizi ambazo ameweza kuletewa, na kila aliyejinyima akatoa sadaka hizi, Bwana ukamkumbuke kwa kiwango chake, na rehema zako zizidi kuwafunika. Tuomba haya kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Haya, watoto wa mama wasaidie, saidiane kubeba hivi vyombo kupeleka nyumbani. Watoto wa Mama Ruth na wale wa karibu kabisa wasaidie. Nilikuwa nasema mpango wa chakula. Wengi wetu tutaletewa chakula pale mahali mlipokaa, msitatizike. Ni Mama Ruth, wageni wake, wachungaji na mimi tutaenda kuchukua chakula pale. Wale wengine mkae tu pale mahali mlipo, chakula mtaletewa hapo. Watoto waende nyuma ya hii gari. Watoto wote nyuma ya hii Prado hapa, gari nyeupe iko hapa, chakula chenu mtapewa kule. Watoto wote tafadhali waende kule, watapewa chakula chao kule. Wengine wakae, kuna wale ambao watakuwa ushered pale kwenda kuchukua chakula, wengine wakae pale mahali walipo, wataletewa chakula. Watoto waende kule. Kule mnamuona yule Jay pale mahali amesimama, tafadhali watoto wote. Watoto wote Sydney.
Ni jioni njema kwa waliohudhuria sherehe hii. Kwa majina naitwa Sydney Tsuma. Mimi ni mtoto wa boma hii, mtoto wa Mama Ruth Jewa. Wacha nichukue fursa hii nikienda straight kwa ile agenda nimekuwa nayo hapa, na ni vote of thanks. Vote of thanks zangu ningelianza mwanzo kwa Mwenyezi Mungu. Nampatia shukrani kuu kwa kutupatia wakati mwema. Ametupatia pumzi hai, tumetoka mahali tumetoka na ajenda moja tukisema sote mpaka tufike kwa, na hakika tumefika, tumeshuhudia yaliyotayarishwa, na hakika kama sio Mungu hii sherehe isingekuwa hivi venye iko. So twarudisha shukrani kuu. Tukiangalia ametuzuilia mpya baraka za mvua tangu jana, twaelewa kulikuwa na rasharasha za hapa na pale, hata hapa pamekesha mvua kubwa, lakini twashukuru tumepatiwa hali ya anga safi na tumeshinda vyema, tumejionea, tumejishuhudia yote yaliyopitia, na zaidi ya yote twarudisha shukrani kwake na kwa wema wake na upendo wake mkuu. Ya pili, ningelikwenda kwa kanisa, ningetaka kutambua uwepo wa bishop wetu wa Diocese ya Malindi, Bishop Ruben Shukuru Katite, na archdeacon wetu wa kanisa la Anglican St. Emmanuel's, ama nitasema naitwa Mr. Isaac, Archdeacon Isaac Susi Mwambila, na wachungaji wote ambao wameandamana naye katika hafla hii, ndio kuhakikisha kwamba wameiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu na kuhakikisha kwamba kila jambo limeenda vile lilikuwa linatakana kwenda. Shukrani za dhati kwenu na Mungu awabariki sana tena sana. Niende kwa mama ambaye ndiye nitasema bibi harusi wa leo, ni mtoto happy birthday girl, Mama Ruth Jewa, na uzao wako wote waliotoka kwa utumbo wako Mubarikiwe pale pote ambapo mumechangia katika maneno yenu moja mbili mpaka kufanikisha sherehe hii kuwa venye imekuwa. Nisisahau katika uzao huu kuna ile cabinet, nitasema ka kitchen cabinet kamefanya extra work ya kuhakikisha kwamba wamechoma mpaka inaita ya midnight. So wameenda wamepiga acrobatics mingi sana ya mikutano hapa na pale, wakihakikisha kwamba kila kitu kiko venye kimetakana kiwe. Tunaelewa kwamba si rahisi kuorganize shughuli kama hii na ifane venye imefana. Nyote mmejionea hali imekuwa nzuri, na thibitisho nafikiri ni venye liko katika macho yetu mbele yetu. Mama ana furaha na watu wote wamefurahikia. So ile kitchen cabinet ile iliyokuwa katika mstari kwamba hizi shughuli zimefana, ikiongozwa na dadangu Hilda Tsuma, hongera popote pale ulipo. Mke wangu Fanis Tatu Daniel na shemegi yangu Skola. It was a very small cabinet ambayo ilikuwa chaired na Mama Ruth mwenyewe. Sisi wengine ni watoto, lakini mara nyingi tuko nje ndani, lakini ile kidogo mlikuwa mkishare, mkaa chini mkigusana hapa na pale, mkishare na sisi na kuweka contribution yetu. Hongera, tumeshukuru kwa sababu ndio imefanya hafla hii imekuwa venye imekuwa, na hakika imefana. Asante. Niende kwa jamaa na marafiki ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wamekuja kuhudhuria kwenu. We don't take it for granted. Tunajua kwamba imewagharimu wenu wakati, imewagharimu muda mwingi kufikiria ni zawadi gani utamletea mama, ni nini utamfanyia mama. Hata hiyo kutenga wakati kuhakikisha umeattend hafla kama hii sio kwamba ni kitu cha kawaida. Hapa hakuna ujanja wako, ni kwa sababu uliweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu ukasema wacha iwe na liwe liwalo, nihakikishe pia mimi nimekwenda ku register my presence. So kama wewe ni jamaa ama ni rafiki ama ni ndugu, wale wote ambao mliguswa kuja kuhudhuria hafla hii, hakika shukrani sana kwenu na Mungu awabariki. Mahali mmetoa katika zawadi, katika sadaka, wacha mkaendelee kuongezewa maradufu. Pia nisisahau bandi yetu Manubayas, mmekuwa mstari wa mbele katika entertainment. Tumekuwa nanyi tangu jana. Twaelewa kulikuwa na changamoto kidogo za hali ya anga, lakini kulingana na hali venye imeenda twashukuru. Mmekuwa ile consistent na mmekuwa resilient kuhakikisha tu kwamba walio attend wote wameburudishwa kisawasawa, na hiyo ni furaha kwetu kwa kuja. Tunaomba muendelee hivyo hivyo hata kama hamjakula, lakini natambua uwepo wenu. Kunao yule aliyemtungia mama nyimbo, ningetaka hata nikutaje Uncle. Uncle Lance, popote ulipo, barikiwa. Barikiwa sana, nyanyako amefurahi. Hiyo happy birthday song imekuwa yenye ujumbe mzito. Aliye na masikio haambiwi sikiza, amejisikizia mwenyewe. So ujumbe umefika nyumbani na wote waliohudhuria wamesikia sauti yako na talanta yako nzito katika nyanja hizi za ubunifu. Endelea hivyo hivyo uncle, na Mungu akubariki unapofuata moja mbili kama hizo. Na wakati mwingine ukitokezea hata mimi sitakosa kukupatia katenda kama hako. Thank you very much. Our media personnel, thank you kwa kuipeperusha hali hii ama shughuli hii online. I understand kwamba ilikuwa live kwa Citizen na vitengo vyote vya TV ambavyo vinapatikana Kenya. Ninaambiwa kwamba pia mlikuwa TikTok live, Facebook live, YouTube. Na nisisahau tu anayetaka link hii ndio aweze kupata sherehe hii ama shughuli hii ama hafla hii kwa ujumla, mtaipata hapo kwa YouTube channel, ama nitaituma mimi binafsi labda, ama ndio at least uweze kufuatilia. Nilikuwa nipeane hiyo link at least watu wakiwa mbali Waifuatilie ikiwa online, but imekuwa unfortunate, but it's a recorded thing. Very soon mtaona imepeperushwa, na for that reason mtaijienjoy, jione kama ulikosa na kama utachekwa. Nikimalizia malizia, naona nisichukue muda mwingi, yangu tu ilikuwa ni kupeana vote of thanks, and for that reason nimefanya langu. Nafikiri asanteni na karibuni sana tena sana tena sana. Thank you.
Asante sana, asante sana Sydney. Baada ya okay. Sasa tunataka tu kama nilivyowaambia tuombe tumalize the official program, halafu mpango ya chakula utaendelea. Venerable.
Tuombe. Naomba tusimame tafadhali ili tumheshimu Mungu. Tunaomba kwa kufunga shughuli ili guests can leave at their own pleasure. Tuombe. Baba wa mbinguni, mtakatifu wa takatifu, tunakushukuru kwa matendo makuu ambayo umetuonyesha siku ya leo. Kwa hakika Bwana umenena nasi kwa njia maalum, ukimtumia mtumishi wako Mama Ruth Jewa, Mungu wa mapenzi, kuleta ujumbe kwetu, ujumbe ulio na nguvu. Baba wa rehema, acha Bwana hata kupitia kwa neno lako ambalo umemtuma mtumishi wako askofu wetu kuleta neno lile kwetu, likafanye kazi ndani ya mioyo yetu na maisha yetu yakaende kukutukuza na kukusifu wewe. Tunapoondoka, Mungu wa mapenzi, ukawe nasi, ukatulinde, tukaendelee kutafakari shughuli ya siku ya leo jinsi ilivyokuwa ikitajwa kwamba ni ndogo, lakini Bwana kwa neema yako umeweza kuiboresha ikawa siku njema, siku ya furaha, siku ya baraka, siku ya kuuona mkono wako. Na tunazidi kumkabidhi mtumishi wako Mama Ruth Jewa mikononi mwako, kwamba Bwana utaendelea kumlinda na kumpatia wingi wa umri, Mungu wa mapenzi, akifurahia ushuhuda ambao umeuweka ndani ya moyo wake. Mfalme, katika safari zetu za kurudi umbali, kwa miguu, kwa magari, kwa pikipiki, kwa tukutuku, Baba wa mbinguni, kwa ndege, kwa njia yoyote, Mungu wa mapenzi, ukatufikishe salama, na mwisho wa yote tukaseme kwa hakika tumeuona mkono wako. Tunasema asante kwa kila jambo, hata chakula tutakachokitumia Bwana ukaendelea kukibariki, ili Mungu wa mapenzi kaende kufaa katika maisha yetu na miili yetu. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba tukiamini, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante.
Asante Venerable. Kama nilivyowaambia, tukae tutulie, chakula kitaletwa pale mahali mlipo. Wale watakaopelekewa chakula wametambulika, watapelekewa chakula kicho kingi cha kutosha, mtu asikubali kushiba. Asanteni sana kwa wenu, asanteni sana kwa utulivu wenu. Tulikuwa tumeomba mvua itulie mpaka tumalize hii shughuli. Sasa hata ikinyesha kuanzia sasa mvua, sisi hatuna shida, tushamaliza shughuli yetu. Haya, mvua saa. Asanteni sana wanamuziki kwa shughuli yenu nzuri, mmepamba shughuli yetu.
Wako Bwana kwa